Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes yo. Ebana, habari ambayo ina trend katika klabu ya soka ya Simba ni usajili wa Perfect Chikwende kutokea FC Platinum ya pale nchini Zimbabwe, na usajili huo umebarikiwa na klabu yake ya zamani ya FC Platinum, na hiyo ni baada ya wao kuweza kutoa tamko rasmi wakimtakia kila laheri Perfect Chikwende katika usajili wake huu ambao umekuja klabu ya soka ya Simba. Nayo taarifa rasmi kutokea FC Platinum, lakini pia ninayo taarifa kuhusiana na dau ambalo Chikwende amesainiwa nalo sambamba na mshahara wake. Huenda akawa miongoni mwa nyota wanaolipwa ghali katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, akivuta mkwanja mrefu zaidi ya dola 8,000 za Kimarekani. Unajua ni shilingi ngapi kwa Kitanzania? Endelea kustick na mimi. Kwanza nikusogezee taarifa hii kutokea FC Platinum ambao wamempongeza Perfect Chikwende na kumtakia heri katika maisha yake mapya katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwenye taarifa ya FC Platinum wameandika: press statement, transfer for Perfect Chikwende to Simba Sports Club. FC Platinum announced the completion of the transfer of Perfect Chikwende to Simba Sports Club on a permanent transfer, wakimaanisha kwamba klabu ya soka ya FC Platinum ya nchini Zimbabwe inatangaza kukamilika kwa usajili wa Perfect Chikwende kwenda katika klabu ya soka ya Simba kwa mkataba wa muda mrefu. The two clubs maintain good relation in football and related issue. Klabu mbili yani FC Platinum na Simba zinaendelea kuhakikisha mahusiano mazuri katika mambo ya kimpira na mambo mengine yanayohusiana na mpira. It is in the particular discussion concerning the transfer of Perfect Chikwende that the clubs have reached the common understanding. Kuhusiana na swala la Perfect Chikwende, klabu zote mbili zimefikiana makubaliano. While our focus is to retain our good players, FC Platinum remain open to transfer of its player to clubs in Zimbabwe and Africa, Europe and other football regions. Wakati lengo letu ikiwa ni kumaintain ama kuweza kuwatunza wachezaji wetu, lakini pia FC Platinum bado inafungua milango kwa kusajili na kuuza wachezaji wake katika klabu mbalimbali za Zimbabwe, Afrika na Ulaya pamoja na sehemu nyingine kuhusiana na mpira. In turn, the club also scouts for players locally and from other country to buttress its squad with aim of reaching the football powerhouse status in the continent. Lakini pia hivyo club inaendelea kufanya scouting tunasema kwa ajili ya kumaintain kikosi chake na kuweza kuendelea kucheza mpira mzuri na status katika ulimwengu. Perfect Chikwende now leaves FC Platinum in good relation to join Simba, akimalizia kwa kuandika kwamba Perfect Chikwende sasa anahama FC Platinum na kwenda Simba kwa hatua nzuri ama kwa maridhiano mazuri bila mkanganyiko wote. For any further information or inquiries contact Chido Chizondo. Kwa mawasiliano zaidi ama maulizo zaidi atafuta ofisa habari wa FC Platinum Chido Chizondo. Hiyo ndo statement ya FC Platinum kama unavyoweza kuishuhudia hapo wakiweza kulizungumzia swala hili. So far FC Platinum wamelazimika kuweza kutoa statement hii kwa sababu kabla ya mchezo wa klabu ya soka ya Simba na FC Platinum kulizuka mgogoro, FC Platinum wakidai kwamba Perfect ametafutwa na viongozi wa Simba wakitaka kumsajili, na wao wakachukulia kama ni miongoni mwa vitendo vya rushwa na kutaka kumwondoa Perfect mchezoni katika mchezo wa marudiano ambao ulifanyika katika uwanja wa jiji la uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo walitoa statement ndefu sana, ukipitia kwenye ukurasa wao wa Instagram pamoja na website ya FC Platinum unaweza kuona hichi ambacho nakizungumza, wakilaani vitendo vile, lakini pia wakidai kwamba huenda wangeenda kushtaki CAF. Kwa hiyo baada ya makubaliano kufikiwa, pengine wameona waje kuisafisha klabu ya soka ya Simba kutokana na tuhuma zile nzito ambazo walizitoa kwenye mitandao yao ya kijamii wakiwa wanalalamikia sakata hili la Perfect Chikwende. So far mchezaji mwenyewe amefikia makubaliano, lakini pia mchezaji mwenyewe ameridhia kujiunga na klabu ya soka ya Simba na atakuwa miongoni mwa nyota ambao watatumika katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwenye michuano mbalimbali katika misimu kuanzia msimu huu mpaka misimu ambayo inaweza kuja. Kwa hiyo ni taarifa hiyo ya FC Platinum ikiweza kukill zile Na tetesi zile ambazo walikuwa wameziandika wao wenyewe kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So far, baada ya Chikwende kuweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba, wengi wamezukwa na maswali mawili kwamba Chikwende atavaa namba ngapi, lakini pia dau ambalo Chikwende ameweza kusajiliwa nalo katika klabu ya soka ya Simba. So far, Chikwende imeshaelezwa kwamba atavaa jezi nambari 4 na atachukua jezi ya Tadeo Lwanga ambaye yeye atapatiwa jezi nyingine ama namba nyingine katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Dau ambalo Chikwende amesajiliwa nalo ni dola za Kimarekani 55,000 ambazo ukizigeuza kwenda kwa shilingi za Kitanzania zinafikia takribani kiasi cha shilingi milioni 127 na senti kadhaa huko. Sofa ndicho kiasi ambacho Perfect ameweza kusajiliwa nacho. Lakini tukimalizia na mshahara ambao Perfect analipwa zaidi ya kitita cha shilingi za Kitanzania milioni 17 ambazo ni dola za Kimarekani 8,000. Kwenye rank za wachezaji ambao wanalipwa hela nyingi sana, Chama Clatous anaongoza akipokea zaidi ya kitita cha shilingi milioni 17, alafu Perfect anaweza kuja kushika nafasi ya pili kutokana na mkataba huu ambao ameweza kuusaini, ama anaweza kawa na karibia kulingana na Clatous Chama, kwa sababu dola 8,000 ni mshahara ambao ni mrefu sana katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Akianza Chama anayelipwa 8,500 inakadiriwa Clatous Chama analipwa hivyo, alafu alikuwa anamfuatia MK14 ambaye anapokea milioni 15, alafu wanakuja kina John Raphael Bocco, kina Jonas Mkude ambao wanapokea milioni 11 11 na nyota wengine ambao wanapokea kitita kirefu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hizo ndo taarifa juu ya Perfect Chikwende, lakini unapozungumzia Perfect pia kuna taarifa za Kachi Francis Kahata ambaye yeye amehusishwa na kuondoka katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba baada ya usajili wa Perfect Chikwende. Kulikuwa na option zaidi ya moja kwa klabu ya soka ya Simba, aidha kumuondoa Francis Kahata kikosini ama kumuondoa Bernard Morrison, lakini wote inasemekana taarifa ni kwamba wamesalia ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na mmoja itabidi basi aweze kuondolewa katika kile kikosi cha Simba ambacho kitatumika kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, kwani wanatakiwa nyota 10 tu wa kigeni ambao watatumika kwenye kikosi cha ligi kuu soka Tanzania bara. Kimataifa hiyo ni kesi nyingine, kwa sababu CAF amewaruhusu Simba kuweza kuwa na nyota wengine wa ziada katika michuano ya kimataifa. Kwa hivyo basi ukitizama kwa nature hiyo, Francis Kahata alihusishwa kuweza kuondolewa kwenye kikosi hicho cha ligi kuu cha klabu ya soka ya Simba na huenda angepelekwa kwenye kikosi cha kimataifa pekee, kitu ambacho kimemfanya Kahata kuweza kuzungumza pamoja na tetesi za kwamba alitakiwa kupelekwa kwa mkopo Azam FC na kuweza kugomea swala hilo la kupelekwa kwa mkopo. Na Francis yeye ameweka wazi kwa kusema bado yuko Simba na mkataba wake na Simba bado uko live, yani uko kihalali na hujavunjika kutokana na usajili wa Chikwende, na yeye ni mali ya klabu ya soka ya Simba mpaka hivi sasa tunapozungumza. Kwa hivyo hizo taarifa na tetesi ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii, yeye hahusiki nazo wala yeye hana taarifa hizo. Yeye anachokifahamu ni kwamba ni mchezaji wa Simba, na hilo swala la kupelekwa kwenye kikosi cha kimataifa na kutolewa kwenye kikosi cha ligi kuu bado yeye hajapata taarifa hizo. Yeye anachojua bado ni nyota tu wa klabu ya soka ya Simba. So far tuendelee kusubiria ni kitu gani ambacho kitatokea juu ya Francis ama Bernard Morrison, baina ya nyota hao wawili ambao walihusishwa na sakata hili la kuweza kuvunjiwa mikataba ama kuweza kutolewa kwa mkopo, kwa sababu Bernard yeye ana matatizo ya hernia ambayo yanahitaji pengine upasuaji, na ni tatizo ambalo pia limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Morrison amesainiwa mwezi Agosti mwaka 2020. Mpaka hivi sasa tunapozungumza, Morrison ameshatumika katika miezi minne ya mkataba wake na unaelekea kuisha mwezi wa 5 katika mkataba wake ambao amesaini na Simba. Tatizo la hernia ama mshipa wa ngiri linaweza kugundulika kwa zaidi ya mwaka mmoja kabla alijaanza kuleta dalili zake kwenye hizi dalili ambazo Morrison pengine ameonekana nazo hivi sasa. Kwa hiyo watu wengi wanahoji, Morrison aliposajiliwa Simba alifanyiwa vipimo vya afya kabla ya kusajiliwa? Pengine viongozi wangejaribu kufuatilia hilo swala, angegundulika na tatizo hilo ambalo amegundulika nalo hivi sasa, na wangeweza kuchukua hatua katika kipindi kile ambacho wanamsaini Bernard Morrison BM3. Lakini yote kwa yote tayari imekwisha kufanyika na Morrison ndo hivyo, inasemekana atahitaji upasuaji na mambo mengine kama hayo, na anaweza kuwa nje kwa kipindi kirefu kidogo, angalau miezi 6 ama zaidi, kutokana na tatizo lake jinsi ambavyo litaweza Kuwepo, lakini ndivyo jinsi mambo yalivyo na mambo ndivyo ambavyo yanaendelea kutrend, na mimi nitakusogezea kadiri ambavyo taarifa zinatoka na tetesi. Wewe stick na sisi tu, mimi niko hapa kuku-update kwenye kila swala na kila story ambayo inaweza kutrend katika ulimwengu wa michezo hapa nchini Tanzania. Nipe comment yako, unalizungumziaje swala hili la Chikwende kulipwa dola 8,000 za Kimarekani? Unahisi ni sahihi mchezaji huyu kupokea mkwanja mrefu kiasi hicho?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.